Basi nimshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, sifa ni zako na utukufu tunakupa wewe. Asante Mungu uliye hai. Tunaenda kujifunza maneno yako siku ya leo, ambapo ndipo tunaanza mafundisho ya semina ya vijana. Tunaomba hekima ya Roho Mtakatifu na msaada wa Mungu utufunike. Nguvu zako Baba tunaomba uziruhusu na kuziachilia katikati yetu. Kupitia jina la Yesu tunapinga shetani katika ulimwengu wa roho, zidi ya hila na mbinu zote anazoweza kuzitumia tunazikemea. Bali Bwana tunaomba katufunulie akili zetu sawa sawa na neno lako Bwana ulivyofunulia watumishi wako akili zao, nao wakapata kujua neno lako. Kupitia jina la Yesu uliye Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Somo ambalo tutaanza nalo linasema kiongozi unatakiwa umuombe Mungu ili akupe kibali cha kuwa kiongozi. Kiongozi au kuongoza ni kukubalika na Mungu na watu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi unatakiwa umuombe Mungu ili akupe kibali cha kuwa kiongozi. Kuongoza ni kukubalika na Mungu na watu pia. Kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari mmoja wa 26 tutasoma. Biblia inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe. Neno nasema, naye mtoto Samueli akazidi kukua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu. Maana yake alikuwa ni mdogo huyu. Katika ukuaji wake akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kiongozi anatakiwa muombe Mungu ili akupe kibali. Mtu yeyote ili aongoze watu lazima awe na kibali. Kibali kwa Mungu, cha Mungu kutambua kwamba wewe ni mtumishi wake. Ukiwa hauna kibali kwa Mungu, maana yake Mungu hana taarifa juu ya kazi yako, si ndio maana yake? Maana hauna kibali kwake, hakukubali. Kwa ukiwa na kibali kwa Mungu, maana yake hiyo kazi unayoifanya itakuwa ina taarifa na Mungu. Mungu anaijua hiyo kazi. Lakini pia unatakiwa uwe na kibali kwa watu unaowaongoza. Ukiwa na kibali kwa watu unaowaongoza, yaani kwanza ukiwa tuna kile kibali, hata kama haujawa kiongozi, watu wakikuona tu wanaona una uongozi ndani, wanaona una sifa ya kuwa kiongozi. Wanasema ila fulani tunavyomuona anaweza kuwa kiongozi, na akikaa kwenye eneo hili tunaona anaweza kutuongoza vizuri. Bwana tusaidie sana. Kwa nini? Kinachokutambulisha ni kibali, kwamba wewe una sifa, muonekano wako unaonekana ni kiongozi.
Na hata ukija kusimama ukawa kiongozi kwenye nafasi yoyote ile, lakini mimi nazungumza hasa sana uongozi ule wa kuongoza kwenye kazi ya Mungu. Unapokuja kusimama kuwa kiongozi, kwa kile kibali ambacho unacho, utaona watu wanakuitikia na wewe, wanakukubali, wanakubali yale unayofanya kwa sababu una kibali kwao. Mioyoni mwao una kibali. Ukisema jambo hakuna upinzani kwa sababu una kibali moyoni mwao. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu uliokoka, ni vizuri kumuomba Mungu akupe kibali. Kibali cha kuongoza. Kibali. Ukipata nafasi hiyo, omba Mungu akupe kibali. Mungu asante, umeniweka kwenye nafasi, lakini naomba kibali kwako na kwa hawa ambao mimi nimekuwa kiongozi wao, ili hii kazi isiwe kazi ya majuto. Ukiwa kiongozi alafu ukiwaambia watu tufanye hiki wanagoma, kinachorudi kwako ni nini? Ni maumivu. Si sawa? Unaweza ukashangaa unapata hata BP. Na ukimwambia mtu tufanye hivi akakubishia, alafu bado wewe ni kiongozi wake, kinachotokea hata kuzungumza naye mnaacha kuzungumza vizuri. Yaani unaanza kuona uongozi unaanza kuwa ni tatizo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana kanisa la Mungu, ninyi vijana mumuombe Mungu sana awape kibali. Ukiwa na kibali, hata kama miongoni mwenu mmoja akagafilika akasaliti mapatano, lakini unashangaa watu wengi wanakukubali. Na ukishaona watu wengi wanakuitikia, ujue una kibali kwao. Kibali hicho kinakusababisha uitende kazi bila majuto. Kibali hicho kinakusababisha usimame kwa watu na wale watu wakuitikie kwamba wewe ni kiongozi wao. Kibali hicho kitasababisha upate sifa. Ni kibali. Lakini ukikosa kibali, hiyo kazi haifai. Ukikosa kibali, muda wa furaha kwako utakuwa mdogo. Ukikosa kibali, muda wa machozi utakuwa mwingi kuliko muda wa furaha. Ukikosa kibali, unaweza ukawa ndio mwanzo wa wewe kuugua magonjwa ya presha. Kwa nini? Hauna kibali. Unafanya hiyo kazi kwa majuto, unafanya kazi kwa maumivu, unafanya kazi kwa nguvu, hauna kibali. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hebu tuangalie Samueli wa pili hiyo mstari wa 35. Mstari wa 35, Biblia hapa inasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyo nayo katika moyo wangu na katika nia yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema. Anasema nami nitajiinulia kuhani mwaminifu wangu atakayefanya sawasawa na mambo yote niliyonayo katika moyo wangu. Unaona? Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu wangu atakayefanya sawasawa.
Na mambo yote yaliyo katika moyo wangu. Bwana tusaidie sana. Atakayefanya mambo yote yaliyo katika moyo wa Mungu na katika nia ya Mungu. Maana yake Mungu anapomweka mtu, kuna mambo ambayo yako moyoni mwake ambao ndiyo nia ya Mungu kumweka mtu huyu kwamba ayafanye yaliyo moyoni mwake na kuitimiza nia. Kuna mambo ambayo yako moyoni na nia iliyo moyoni. Sasa ni vitu viwili. Atakayefanya mambo yaliyo moyoni mwangu na kufanya sawasawa na nia yangu. Yaani maana yake unaweza ukaitwa na Mungu ukaanza kufanya, lakini usiifikie ile nia. Unafanya ni kweli, na hata watu wakiona wanaona unafanya, na hata Mungu akikuona anaona unafanya, ila huifikii ile nia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Maana yake kuna mambo ambayo Mungu anatamani yafanyike yako moyoni mwake, na hayo mambo ambayo anatamani yafanyike, na hasa kwa vijana wa mahali hapa Kasopepe, yako kwenye moyo wake Mungu. Kwa sasa anatafuta kiongozi atakayefanya mambo yaliyo kwenye moyo wake Mungu na kutafuta nia ya Mungu ni nini. Nia ya Mungu anataka vijana hawa waweje? Nia ya Mungu anataka vijana hawa mtumikie Mungu kwa namna ipi? Anataka wakue kwa madaraja yapi? Wafikie wapi katika kiwango kile cha Mungu? Ndiyo nia ya Mungu. Sasa anapokuweka unashindwa kufika kwenye nia ya Mungu, maana yako umepungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama nia ya Mungu ni kwamba vijana wa hapa Mungu anataka ajipatie wainjilisti, na kiongozi aliyeko upande wa vijana hawa anawaongoza anashindwa kuwafikisha kwenye hiyo huduma, maana yake anafeli. Kama kiongozi hapa Mungu amemweka awafikishe hawa watu kwenye kiwango cha uchumi mzuri, uchumi wa kimaisha, lakini huyu hana uwezo huo, maana yake anafeli. Kama Mungu amemweka huyu ili awaandae hawa vijana, Mungu anataka wachungaji wa baadaye, anatafuta maaskofu wa baadaye watakaokuwa maaskofu wa majimbo, watakaokuwa maaskofu wa kitaifa, wachungaji waangalizi wa makomisheni. Sasa kiongozi huyu hawafikishi pale. Sana muulizia Mungu sana. Bwana Yesu tusaidie. Kwa sababu kuna nia ya Mungu. Ukishakuwa kiongozi lazima uanze kutafuta nia ya Mungu juu ya wale watu. Nia ya Mungu ni nini kukuweka wewe uwe kiongozi? Nia ya Mungu unaifanya hivi wewe kwa muda ambao umekuwepo hapa unafanya yale yako kwenye moyo wa Mungu? Hiyo ndio haja kubwa sana ya mtumishi anaitwa kiongozi, ni kutafuta mambo yaliyoko kwenye moyo wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa wakati Mungu anamwandaa Samuel, ilikuwa kuna mtumishi alikuwa pale, alikuwa anaitwa Eli, mnamfahamu. Alikuwa amefanya mambo mabaya sana, alikuwa hafikii kwenye nia ya Mungu. Mungu akaona umia jinsi gani ampate kiongozi. Ona alichokifanya, akaanza kuandaa tumbo la Ana, na ili anaandaa tumbo la Ana akalifunga kwa muda mrefu sana ili aandae kiongozi. Alipoingiza mtoto ile tumboni mwa Ana, kitu gani ambacho Ana anafanya? Anaweka nadhiri ili kumwandaa ile mtoto, na alipozaliwa kitu kilichofanyika, akatolewa sadaka, bado ni mdogo kabisa. Ametolewa sadaka. Samuel anakuwa mbele za Bwana, anakuwa katika malezi bora, malezi ya kimungu. Mungu alianza kuzungumza na Samuel bado kijana mdogo kabisa, mpaka maandiko yanasema alikuwa hajui sauti ya Bwana, alikuwa mdogo sana. Mungu anamwandaa, anaanza kumwambia kuna mambo nitatenda ambayo Israeli nzima kila atakayesikia masikio yake yatamuwasha. Maana yake kuna vitu vilikuwa vimerundamana kwa Mungu, anatafuta vipitishie wapi? Anatafuta kiongozi. Kwa kiongozi.
Wa muhimu sana. Na ukiwa kiongozi umepewa wajibu mgumu sana. Ni mtu ambaye unatakiwa uwe mbele za Bwana kwa muda mwingi. Unatakiwa uwe unasoma neno la Mungu kwa muda mwingi. Jitahidi sana kusikia Mungu anasema nini juu ya wale watu unaowaongoza. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona Mungu alipomwandaa huyu kijana anasema nitajiinulia kuhani, anamtaja na sifa zake, kuhani wangu. Atajiinulia nani? Mungu mwenyewe. Sio kwamba kuna mtu atamchagulia. Anasema nitajiinulia kuhani wangu. Anamtaja na sifa zake. Sifa zake ni zipi? Atakuwa mwaminifu wangu. Huyu kuhani atakayejiinulia atakuwa mwaminifu wangu. Kazi zake atafanya kazi zilizo moyoni mwangu na kufanya sawasawa na nia iliyoko ndani yangu, na mimi nitamjengea nyumba ambayo itakuwa ni imara sana. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, jambo gumu duniani na mahali pote kama kanisani ni juu ya kiongozi. Usione ni kitu cha kawaida. Watu wengi wanafika mahali wakimwona kiongozi wanamdharau. Wanadharau pengine kwa umri, wanadharau pengine kwa upeo wake, wanamdharau pengine kwa mazingira yake, lakini mtu anaitwa kiongozi mpaka Mungu akaja kufikisha kwenye madaraja fulani. Mungu anafanya kazi kubwa sana kumwandaa kiongozi. Hakuna kitu kinachomsumbua Mungu kama kumwandaa kiongozi. Hakuna kitu kinachomsumbua Mungu kama hicho, kama kumwandaa kiongozi. Inamchukua Mungu muda mrefu sana. Hebu ona, anaanza kumwandaa mtu tumboni, anazaliwa, anatolewa sadaka, anaanza kulelewa, analelewa kanisani, anakuwa, anaanza kumfundisha, anaanza kumfundisha, anaanza kumfundisha. Ile Mungu alikuwa anamtembelea, anamuita Samuel, Samuel. Ni na mazingira ya kumwandaa. Angalia alivyoanza kumwandaa Daudi. Bado kijana mdogo sana, anaanza kuchunga kondoo za baba yake. Yuko porini huko alipotiwa mafuta, anachunga kondoo huko. Kondoo anapochungia simba wanatokea ili waue wale kondoo wa baba yake. Daudi anaanza kuwatetea kondoo. Yaani Daudi anaona kuliko kondoo afe, afadhali yeye mwenyewe maisha yake apotee. Kitendo cha kufukuzia simba amemshika kondoo ni habari ngumu sana. Lakini ukiangalia kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika pale, Mungu alikuwa anamwandaa Daudi. Yaani kile kiwango cha Daudi kuona kondoo wa thamani, ni bora maisha yake yapotee ila kondoo abaki salama, ni kiwango cha uongozi. Kile ni kipimo cha uongozi. Kwamba kisha kwa kiongozi, wale unaowaongoza kubali maisha yako yaharibike, ila wale unaoongoza wawe salama. Kwa hiyo ni kuyatoa maisha yako kuongoza watu, sio maana. Kuongoza ni kutoa maisha yako, ndio uongozi. Ukiona kiongozi ambaye anaongoza watu hajatoa maisha yake, sio kiongozi. Kiongozi yuko tayari kuwafia anaowaongoza. Kiongozi yuko tayari kuna vitu vingine vipungue, ale hasara ya mambo yake, lakini wale anawaongoza wawe salama. Hiyo ndio kiongozi. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kiongozi nimesema lazima aombe kibali kwa Mungu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini lazima pia huyu kiongozi aliyewekwa na Mungu awe anatafuta nia, anatafuta mambo ambayo yako ndani ya moyo wa Mungu. Kwenye moyo wa Mungu kuna ajenda gani juu ya hao na waongozi? Kwenye moyo wa Mungu kuna nini? Mungu ameniweka hapa kwa nini?
Kwa nini asingemweka fulani ila akaniweka mimi? Kwa nini asingemweka fulani ila akaniweka mimi? Kwa nini asingemweka fulani ila akaniweka mimi? Alikuwa anataka nini? Na mimi kuwepo kwangu ninafanya kile alichokusudia niwe hapa, au namuingizia huyu Mungu hasara? Mungu anamwambia Saulo, anasema ninajuta kwa nini nilimchagua Saulo. Najuta. Saulo alifika mahali ya kufanya mambo ambayo yako kwenye moyo wa Mungu. Mungu akasema najuta. Unawaje Mungu akijuta kwa sababu wewe amekuweka? Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kiongozi, ukisha kuwa kiongozi una jukumu kubwa sana. Hata kama watu wanakunenea vibaya, hata kama watu wanakutukana, lakini unatakiwa usimame kwenye nafasi ya kiongozi. Usiseme wananidharau kwa sababu labda mimi ni mdogo. Mungu akisha kuweka kwenye umri huo huo, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Na mazingira ya Mungu kumwandaa ndo haya haya. Yaani hivyo unachokiona tunafanya hapa, tunamwandaa kiongozi. Yaani haya mafundisho yanamwandaa kiongozi. Sasa huyu kiongozi atafika wapi mimi sijui. Au ninyi mnajua tutakayemchagua atakuja awe nani mwisho? Kuna mtu anajua? Mimi sijui na wala siwezi kusema, na hata nikisema nitakuwa muongo 100%. Siwezi kusema mimi hapa nafanya kazi ya kumwandaa kiongozi. Haleluya. Tuone kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 9. Kiongozi awe na kibali kwa Bwana. 19 mstari wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nao, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anasema, narudia, Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakayosema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Kitu gani Mungu alikuwa anatafuta? Mungu alikuwa anatafuta kuweka kibali kwa Musa cha wale watu anaoongoza kumtambua kwamba ni kiongozi rasmi aliyewekwa na Mungu. Ndicho Mungu alikuwa anatafuta. Anasema ninakuja katika wingu zito kwa wana wa Israeli. Unaona, nakuja kwa wana wa Israeli. Anasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakayosema nawe. Yaani Mungu anakuja kwa ajili yangu. Huyu Mungu anakuja kwa ajili yangu. Pointi yake ni nini? Apate kusema na mimi alafu ninyi msikie. Kitu gani anatafuta? Maana yake anataka kusema na mimi kwamba mimi ni mtumishi wake. Maana yake ninyi mnitambue, munijue, munielewe, munifahamu kwamba mimi ni kiongozi niliyewekwa na Mungu mwenyewe. Ndicho Mungu alikuwa anatafuta. Alikuwa anatafuta kuweka kibali kwa Musa, na kibali hiki kiwaendee wale ambao Musa anawaongoza wamtambue.
Maana Musa alikuwa na kibali kwa Mungu, lakini kibali kwa watu alikuwa hana. Ndio ndicho kilichokuwa kinafanyika. Maana yake Mungu alikuwa ameweka kibali ndani yake kwamba huyu ni mtumishi wangu, lakini wana wa Israeli kicho kibali walikuwa hana, walikuwa wana mashaka na Musa, hawamuelewi vizuri. Ukianza kusoma, utaanza kufuatilia habari hizo, ukisoma kitabu cha Hesabu 12 mstari kuanzia wa kwanza, utakuta akina Haruni na Miriam wanamgomea Musa, anasema hapana bwana, sisi hatuamini kwamba Mungu ndiye alikutokea, kwani Mungu amekuruhusu muoe mwanamke huyu Miriam alipomuoa yule mwanamke? Unaona, maana yake kibali alikuwa hana, na watu wa kwanza kumgomea ni watu wa uzao mmoja. Kwa nini? Kibali alikuwa hana, alikuwa na kibali kwa Mungu, hana kibali kwa watu. Akisimama wanamtilia mashaka, akisimama akisema jamani, Mungu amesema, hatuamini. Anajipendekeza tu tupige. Kwa hiyo Mungu akaona hiyo hali, akaona Musa hapewi heshima anastahili kupewa. Anasema ninakuja kwako nami nitasema nao ili hawa watu wapate kujua kwamba ni kiongozi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sasa hilo ni muhimu kwa mtu wa Mungu kumuomba Mungu akutambulishe kwa wale ambao wewe unasimama mbele yao kama kiongozi. Yaani ukishakuwa kiongozi, muombe Mungu akutambulishe kwa wale ambao amekusimamisha uwe kiongozi mbele yao. Na sisi ni binadamu, kuanza challenge ni kitu cha kawaida. Unajua huyu bwana sijui ikoje, unajua huyu iko hivi, unajua ametoka familia hii, familia hii kwenda zikatupa kiongozi, unajua ukoo unaweza ukatupa kiongozi. Kiongozi tunategemea angetoka kwenye familia, tulitegemea angetoka kwenye familia, tulitegemea labda angekuwa fulani. Hiyo sio issue kwamba kiongozi angetoka kwenye familia gani. Mungu anaangalia moyo ambao unafaa kubeba majukumu ya uongozi. Ndicho Mungu anaangalia. Haangalii familia unakotokea, haangalii uzao wa kwenu, anaangalia moyo huu una sifa za kubeba majukumu ya uongozi. Ndicho Mungu anaangalia. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa ni vitu vya kuangalia sana. Muombe Mungu akupe kibali. Na hivi ninasema ni muhimu sana kuanza kuusemesha moyo wako kwamba Mungu, kama umekusudia mimi niwe kiongozi, naomba nisaidie. Nisiongoze wana wako kama kipofu. Maana maandiko yanasema itakavyokuwa hali ya kiongozi ndivyo itakavyokuwa hali ya watu wake. Maisha ya watu walivyo ni matokeo ya kiongozi wao. Yaani maisha ya watu yalivyo ni matokeo ya kiongozi wao. Ukiona watu wanafanya vibaya ni matokeo. Ukiona familia ya nyumba fulani inafanya mambo mabaya ni matokeo ya ile familia, ya wale wazazi wa ile familia. Maisha mengi ambao watu wanaharibika hawayakuti barabarani. Maisha mengi ya kuharibika yanaanzia nyumbani, na ya kiroho yako ni hivi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 14. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nao, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu. Nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Bwana asifiwe. Haya yote yanaonyesha mambo ya kiongozi. Mungu amemtokea Musa, amempa majukumu, amempa kazi. Wapendwa, hakuna kazi ngumu duniani kama ya kumuongoza binadamu. Hakuna kazi ngumu duniani. Mnasikia ninachosema? Hakuna kazi ngumu duniani. Kama kuna kazi ngumu duniani, ya kwanza ni kumuongoza binadamu. Kwa nini? Binadamu ana akili kama za kwao. Binadamu anauelewa wakati fulani kukuzidi. Unajua, ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujue maeneo haya kwamba ninaongoza watu ambao wana upeo wa ufahamu kuzidi wa kwangu. Hawa watu wana nguvu tu za mwili kushinda za kwangu. Hawa watu wana uchumi kushinda wa kwangu. Hawa watu wanafahamu vitu vingi kuliko mimi. Alafu Mungu anakuambia wewe ni kiongozi wa hao. Bwana tusaidie sana. Unaona ugumu unaotokea? Kwa wale wale unaowaongoza unashangaa siku fulani wanakuweka kwenye kipima joto. Hivi fulani mnamuelewa? Eti Bwana Daudi kwenye akili yake inakuja kama ni kiongozi. Eti jana akawa anasema hivi na hivi, ulielewa? Kwa nini unamuongoza binadamu? Ukitamka jambo linabebwa vile vile, linawekwa mezani. Unaona sasa? Nimeshasema huyu sio kiongozi huyu. Unaona? Jana alisema hivi, leo amesema hivi, na kesho utashangaa anasema kingine. Na mwingine anaanza kutafuta sera ya kuanza kuuza kwa watu ili ikiwezekana akipata soko akupindue. Hii nafasi ningechukua mimi, wanaweka weka tu, wanaweka weka tu. Kumuongoza binadamu ni kazi ngumu sana, ngumu sana. Na kazi hii si kanisani. Unavyoona kanisani nasumbua na duniani ni hivyo. Ukitaka kuamini shughuli ya kiongozi mwaka huu na uchaguzi, subiri. Utaanza kusikia watu wamepigwa, wametupwa mahali. Kwa nini? Wanatafuta kiongozi. Kiongozi ni kazi. Yaani kupata kiongozi ni kazi, na wewe mwenyewe kiongozi ukipatikana kuongoza ni kazi. Kukupata ni kazi. Wewe mwenyewe ukipatikana kuongoza ni kazi. Sio kwamba hata kama ulikuwa unaomba upate, sio kwamba ukipata utakuwa unachekelea, ni kazi ngumu sana. Inahitaji hekima za kutosha, inahitaji utafute pia washauri wazuri. Ukishakuwa kiongozi, omba Mungu akupe pia watu wazuri wenye kukushauri mawazo mazuri, na si kila ushauri utaufanyia kazi. Ushauri pokea, ushauri wote unaoletewa pokea, ila ushauri wote usiufanyie kazi. Umeelewa? Bwana tusaidie sana. Ushauri wote fanyaje? Lakini ushauri wote usiufanyie. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu utaletewa ushauri wa kukusaidia upige hatua. Utaletewa ushauri wa kukufanya udumae. Utaletewa ushauri wa kukufanya ushindwe na uaibike.
Wote utaletewa. Utaletewa ushauri wa kuharibu. Wote utaletewa. Kwa ushauri wote wewe pokea, ila usifanyie kazi kila ushauri. Rehoboamu alipokea ushauri, wakamwendea wazee, wakampa ushauri, wakasema, mzee, kijana, baba yako alitutesa sana kwenye uongozi wake Suleiman. Sasa wewe umechukua nafasi yake, tunakushauri ukitaka tukutumikie vizuri, tunaomba utupunguzie utumwa. Si ushauri? Utupunguzie utumwa huu. Ukishatupunguzia utumwa baba yako, sisi tutakutumikia bila tatizo. Tutafanyaje? Tutakutumikia. Kumbe uongozi unapowatumikia watu, ukiwatumikia vizuri, na wao watafanya, watakutumikia. Ukiwatumikia watu vizuri, na wao watakutumikia. Yesu alitutumikia. Sawa? Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 utakuta maandiko yanasema Yesu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa uhai wake. Unaona? Sio wanasema? Maana yake alikuja kututumikia. Alipotutumikia akamaliza, maana yake na sisi tunatakiwa tufanyaje? Tumtumikie. Sasa angalia kiwango alichotutumikia Yesu. Leo hii angalia idadi ya watu wanaomtumikia Yesu ni mabilioni ya binadamu. Kwa nini? Watu wanaangalia viwango namna gani alivyowatumikia. Kwa mtu anafika mahala anaumia kwamba na mimi huyu mtu aliyefanya jambo zuri kwa ajili yangu, kwa nini nisimtumikie? Kwa kisha watumikia watu vizuri kabisa, watakutumikia. Rehoboamu alikataa ushauri wa wazee. Wamemshauri vizuri kabisa. Walipotoka akawaita vijana. Vijana na nyinyi mna changamoto. Akawaita vijana wenzake wa rika yake. Maana Rehoboamu alikuwa bado ni kijana. Rehoboamu, kuna Yeroboamu na Rehoboamu. Sasa Rehoboamu ndo mtoto wa Suleiman. Akawaita vijana. Sasa vijana wenzangu, mambo vipi? Safi bwana. Sasa siku sina, bwana ndio hivi sasa niko hapa. Niko hapa kwenye viti vya kuzunguka hapa mzee, ikulu ya baba yangu, sina vitu gani na nini. Hapa viyoyozi vipo, sina hata sina nini, mandhari hii ikulu yote ni ya kwangu sasa, na miliki mwenyewe. Sasa nimeona mambo yanisiendeshe, nakumbuka najua tulikuwa tunasomea sina nini pale chuo kikuu cha UDOM, tulikuwa tunasomea sijui Mlimani City pale Dar es Salaam, si wapi. Sasa nimeona nipate mawaidha. Mnanishaurije? Bwana nani? Mnanishaurije? Naona wanapiga na ile biga kwetu. Akapata ushauri kwa vijana. Nifanyeje? Nimeita wazee wamesema kwamba eti nipunguze utumwa, eti baba yangu aliwatumikisha sana, eti niwapunguzie utumwa. Ninyi bwana nani unasemaje? Akasema wazee achana nao. Kama wazee shapitwa na wakati, achana nao. Wewe tunakwambia kama baba yako aliwatumikisha kidogo, wewe zidisha mara mbili. Watakapokuja kutafuta majibu, waambie kwamba kama baba yangu aliwapiga kwa, waambie kama baba yangu anasema kiuno cha baba yangu kitakuwa sawa na kidole cha mkono wa kushoto wa kulia. Nishasahau na kusahau kidogo, muda umekuwa mrefu sana kusoma. Unaona, maandiko yanasema kwamba akamwambia kwamba ujiwaambie kiuno cha baba yangu ni sawa na kidole changu cha mwisho. Ndivyo ujiwaambie. Uambie kama baba yangu aliwapiga kwa fimbo, mimi nawapiga kwa nge. Yaani mateso ya baba yangu nazidisha. Ni ushauri. Matokeo ya ule ushauri, maandiko yanasema kwamba wazee waliporudi kuja kuchukua majibu, wakakuta vijana wamemshauri huyu kijana ushauri wa ujana. Hakusikia mawazo ya wazee. Taifa likapasuka. Ndipo taifa lilipasuka, makabila 10 yakaenda Israeli, na makabila mawili ndio yakabaki kwake, la Yuda na Benjamini. Kwa nini? Matokeo hayo ni ushauri. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusogee mbele. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunatembea kwenye nafasi ya kiongozi. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema hivi: ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Mstari wa 4, Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40 huko Hebroni. Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6, na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wazee wa Israeli wakamwendea Daudi Hebroni. Tunaona Daudi alikuwa bado ni kijana tu. Maandiko yanasema kwamba Hebroni Daudi aliongoza miaka 7. Hebu tuende kimahesabu. Alianza kutawala nchi yote akiwa na miaka 30. Huku Hebroni alitawala miaka 7. Alianza uongozi akiwa na miaka 23. Si sawa? Si sawa? Maana yake miaka 7 alipofikisha 30 ndipo anapewa Israeli yote. Na kutoka hapo akaongoza miaka mingine 33 ikawa 40. Wangapi wana miaka 23? Hakuna. Anayezidi anazidi miaka 20. Huyu ana 23, kumbe Mungu. Wanaozidi miaka 23 Mungu. Sasa huu umri alikuwa mfalme wa Yuda, wa nchi wa makabila mawili, mfalme akaongoza miaka 7. Maana yake kama ninyi mmepita miaka hiyo, sasa anza kujiuliza mpaka alipata sifa ya kuja kukaa kwenye nafasi hiyo, maana yake Mungu alianza kumwandaa huku chini kabisa, si ndio maana yake? Mpaka wakaja wakaona Daudi anafaa kuwa mfalme wa makabila mawili. Aliandaliwa akiwa na umri gani? Ikiwa miaka 23 yuko ikulu, ni mfalme kabisa, anaongoza. Na katika uongozi wake maandiko yameeleza vizuri kabisa, alikuwa ameongoza vizuri, na Mungu akawa ametoa unabii kwamba huyu atakuja kuwa mfalme atakayewachunga watu wangu Israeli.
Maandiko yanasema wazee wakamwendea Hebroni wakasema, wewe ndio unatakiwa utuongoze na sisi tutakuwa mfupa katika mifupa yako na nyama katika nyama yako. Maana sisi tutakuwa pamoja na wewe, na lolote utakalolifanya kama kiongozi wetu tutatii. Anapewa uongozi akiwa na miaka 30. Nchi nzima ni mfalme, yuko ikulu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa ukitoka hapo ukirudi huku chini utakuta aliwahi kuongoza watu 400 kabla ya kuongoza hawa Yuda. Sinakumbuka? Aliwahi kuwa kiongozi wa watu 400. Kuna kikosi kile ambacho kilimwendea watu wale masikini na wenye dhiki na wenye shida mbalimbali alipokimbilia kwenye lile pango. Walimwenda watu kama 400 akawa kiongozi wao. Sasa watu 400 tukisema kwa taratibu zetu za kanisa letu watu 400, maana yake alianza kuongoza, tunaweza tukasema alianza kuongoza parish. Sasa maana yake kwenye huu umri wala hautaji, inawezekana alikuwa na 10 na asi, inawezekana ndivyo ndivyo huko alikuwa na 10 na huku chini akawa mchungaji wa parish, ana miaka 10 na anakuja naingia miaka 23 kwenye upande wa kikanisa, anakuwa kiongozi wa kanisa la mahali au mission. Tuseme jimbo kabisa, tutoke kwenye mission, tuseme akawa kiongozi wa jimbo, archbishop wa jimbo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sasa hapa akaongoza miaka 7 kwenye jimbo, anatoka hapo anakamata taifa miaka 30. Alafu wewe uko hapa hauna mawazo ya kushika mission, hauna mawazo ya kushika parish, hauna mawazo ya kuhubiria mkoa wa Rukwa, hauna mawazo ya kuhubiria taifa. Wewe unawaza nini? Unawaza nini? Bwana tusaidie sana. Yaani yale machachari ya Daudi yalisababisha mpaka Sauli alipambana naye vibaya mno. Maana yake Sauli alianza kugombana amue Daudi alikuwa na miaka 10 na kidogo 20. Maana miaka 30 Sauli alishakufa na Daudi ametia mguu kwa ikulu. Nchi nzima ina sujudu kwake mheshimiwa Mataka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Sasa sijui kama unaliona hiyo vizuri. Unafikiri Daudi vituko vya kuonyesha kwamba yuko kazini vilianzia wapi? Tafuta miaka alipoenda kumuua Goliath, alikuwa kijana kadogo sana. Kadogo sana. Sasa leo hii kuna mtu anaitwa mwana huduma ya uinjilisti, ukimwambia ulishawahi hubiri, wala hata kwanza wanahubiri hawana hata ajili ambavyo wanahubiri. Daudi kijana mdogo sana anasema mimi mtumishi wa Bwana nitamuua Goliath aliyefadhaisha taifa. Yaani kijana mdogo anatoa majibu ya taifa zima. Mpaka mfalme anasema nani uko nani anazungumza, wanasema mheshimiwa kamekuja ka kijana kanachunga akakondoka chafu chafu kamesema eti kanaweza kamuua Goliath. Hebu kaleteni. Afika na kaona nini tena hii? Dharau. Wewe jeshi langu kule limeshindwa, wewe unasemaje? Wewe asema mfalme asizimie moyo mtu kwa ajili ya Filisti huyu. Mtu asizimie moyo kwa ajili ya huyu. Mimi nitapambana naye. Wewe. Sasa Sauli akipima akiona mtu anayezungumza. Sasa kama nilivyosema maziwa bado yananuka kwanza. Ananuka maziwa. Yaani wewe nimepeleka watu jeshi langu, vikosi vyangu huko, watu wataalamu wa kupigana. Wewe asema asizimie moyo mtu kwa ajili ya Mfilisti, mimi nitakwenda kupigana naye. Sasa hebu niambie, sawa utapigana, hebu nieleweshe itakuwaje? Wewe utapambana naye vipi? Kanaanza kumpa historia. Yaani katoto tu kadogo kamebeba historia kubwa kubwa. Kanasema mzee, nilikuwa nachunga kondoo za baba yangu. Yaani yalitokea huko ni haya. Simba litokea.
Wakati nachunga akamdaka kondoo baba yangu, nikaona nitaenda kumwambia nini baba. Nikafukuzana na yule simba, nikamshika ndevu, alipogeuka tukapigana, nikamuua. Siku nyingine akatokea dubu, alipokuja akashika kondoo baba yangu, nikaona hapana, siwezi kurudi nikamwambia baba yangu kondoo amelika, hicho kitu hakipo. Nikamfukuzia, nikamnyang'anya. Alipokasirika akageuka, tukashikana, tukapigana, nikamuua. Akasema mtumishi wako alimuua simba na dubu. Huyu Mfilisti ni nani? Kijana mdogo kabisa, natoa misimamo ambayo jeshi limeshindwa, misimamo. Bwana tusaidie. Bwana Yesu tusaidie sana. Unajua kuna vitu ambavyo kabisa ukiona vinatakiwa kuamsha jambo fulani ndani yako. Sasa unajiuliza mimi nina miaka mingapi leo na kitu gani ambacho nimetetemesha hata kasumpepe? Yaani hata kasumpepe tu hujatetemesha kwa chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalizia hapa, unajua ni patamu sana, unaweza ukatembea hapo. Kitabu cha Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 8. Tutasoma wa 8 alafu tutaruka tusome wa 17 na 18. Nitakuwa namaliza. Nyakati wa pili sura ya 12. Tusome mstari wa 8 alafu turuke tusome 17 na 18. Maneno ya Mungu yanasema, na Wagadi wakajitenga kumfuata Daudi ngomeni huko nyikani, waume mashujaa, watu waliozoea vita, walioweza kutumia ngao na mkuki, ambao nyuso zao zilikuwa kama nyuso za simba, nao walikuwa wepesi kama kulungu juu ya milima. Mstari wa 17. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki, akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna usalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea. Ndipo Roho ikamjilia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, ee Daudi, na wa upande wako, ee mwana wa Yese. Amani naam, amani iwe kwako, na amani iwe kwao wakusaidiao, maana akusaidiaye ndiye Mungu wako. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe makida wa kile kikosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inazungumza Daudi akiwa amekimbia, ameenda kujificha kwenye pango. Maandiko yanasema jeshi likameguka kwa mfalme Sauli likamwendea kule pangoni. Na watu waliomwendea, maandiko yanasema walikuwa ni watu mashujaa sana, wataalamu wa kupigana na wepesi wa kukimbia, waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kivita, wakamwendea, walikuwa watu wengi. Maandiko yanasema Daudi alipoona akatoka ili kuwalaki, akawaambia, ninyi mmekuja kwa amani au mmekuja kunisaliti kwa maadui zangu? Akasema, kama mmekuja kunisaliti, Bwana aliangalia jambo hili, maana mikononi mwangu mimi hakuna hila. Yaani maana yake mimi sijafanya jambo lolote baya kwa Mungu ambalo kama ninyi mmekuja kunisaliti. Akaona watu wengi walimwendea, maana Mungu aliweka jambo moyoni mwao kwamba mtumishi wangu ni fulani, wakamwendea.
Asemi kwamba nani aliwashuhudia kwamba nendeni kwa Daudi, lakini maandiko yanasema wakamwendea watu waliokuwa na uwezo. Walipofika kwake akawaona watu hawa ni mashujaa na alikuwa anawafahamu. Akasema, ninyi mmekuja kwa amani au mmekuja kunisaliti kwa adui zangu? Lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, Mungu aliangalia jambo hili. Maana mikononi mwangu mimi sina hila, sina jambo baya moyoni mwangu. Na Bwana aliangalie hili. Maandiko yanasema alipotamka hilo, maandiko yanasema Daudi akasema Bwana hili na alikemee. Maana yake kama amekuja kwa nia mbaya, Bwana alikemee jambo hili. Maana yake Mungu awakemee ninyi. Maandiko yanasema alipotamka hivyo, Roho Mtakatifu akashuka kwa lile jeshi, kwa mkuu wa jeshi akasema, Daudi sikiliza, sisi tumekuja kukusaidia, sisi ni watumishi wako. Bwana tusaidie sana. Na mimi niseme kama Mungu amewaleta hapa kwa ajili ya kushirikiana tufanye kazi pamoja, Mungu awabariki. Na muwe na nia ya kuitenda kazi ya Mungu aliye hai. Hatuna nia mbaya, sisi tuko kwa ajili ya kazi ya Mungu kuinua ufalme wa Yehova. Watu wamjue Mungu aliye hai. Bwana tusaidie sana. Imekuwa wakati fulani ni ngumu sana, tunakutana na upinzani katika kazi. Wengine hawana nia njema, wanafikiri sisi tuko labda kibiashara au sisi tuko kimaslahi. Sisi tunamtukuza Mungu. Na ombi langu kwa Mungu ni kwamba kanisa, hata ninyi mwe mfano wa kuigwa kupitia ninyi watu wa mjue Mungu. Na mimi natamani sana, ndio maana namuomba Mungu kwamba ni vizuri, kwa sababu Mungu ameleta hapa nitengeneze msingi mzuri, maana nikiharibu msingi na nyuma utasumbua. Nitengeneze msingi mzuri ili hata watu watakaokuja kupita kwenye nafasi yangu wasipate hukumu, waone kutenda kazi ya Mungu ni raha. Kwa na ninyi simameni kwa nafasi ambayo Mungu amewaleta kutoka sehemu mbalimbali. Simameni pamoja na tushirikiane kuinua ufalme wa Mungu. Ukiwa kijana, simama kwenye nafasi yako, usionyeshe upinzani. Kazi ya Mungu haina upinzani, haina kulumbana. Pakisha kwa kulumbana kati yetu kuna roho ya shetani. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Unaona Mungu alichokifanya alipoona Daudi mtumishi wake amesimama katika mapenzi ya Mungu, anamsikiliza Mungu. Alikuwa na uadui sana Daudi, watu wengi sana. Sauli aliandaa majeshi mara kadhaa atafute kumuua Daudi. Daudi amekutana na vitu vingi vigumu. Shetani anamuinua. Yule Goliath ilikuwa ni shetani kumuinua ili angamize maisha ya Daudi. Unajua iko hivi, Mungu wa shetani anajua huyu mtu anaenda wapi. Ukishaona mtu ana vita nyingi sana, usimpige vita, jiulize, hivi huyu mtu amesimama kwa Mungu au kwa shetani? Wakati fulani unaweza kuona shabikia ushabiki wa jambo fulani, kumbe yule mtu amesimama kwenye mapenzi ya Mungu, yule ni adui shetani. Daudi anaanza kupambana. Shetani ndiye alikuwa anapeleka wale simba kule nyikani. Lengo la wale simba sio kula kondoo za baba yake na Daudi. Lengo la wale simba walikuwa wanaenda kuona ajenda ya shetani ndani. Wakimuua Daudi wameua pia maono ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa Mungu alianza kumpigania Daudi kutoka nyikani kwa wale simba na dubu. Unaona kitu kingine, shetani na Mungu anakuja, shetani anakuja na anakutana na Daudi kwa Goliath. Yule Goliath alikuwa ni mjumbe wa shetani ili kwamba aangamize maisha ya Daudi, lakini Mungu anamtetea. Angalia mara kadhaa Sauli amehangaika jinsi gani amuue Daudi, lakini Mungu anampigania, anamuokoa mara kadhaa, mara nyingi sana. Na watu walifika mahali wakajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini pamoja na hayo, si kwamba watu walikuwa upande wa Daudi, hapana. Kaangalia Daudi alipoingia kula mikate ile kwa kuhani, watu wabaya wakainuka wakaenda wakamchongea yule kuhani aliyempa Daudi mikate. Waliua ile kile kizazi, ile familia, waliwachinja wote. Kumbe wale watu walikuwa wanatenda jambo jema. Kwa hiyo unapoona watu pengine Mungu amekuinua, watu wanapiga vita, ninyi msishabikie vita usiyojua. Jiulize, huyu mtu anapigwa vita ni mpinzani wa Mungu au amesimama kwenye mapenzi ya Mungu? Unajua mimi nikiwa nimesimama kwenye mapenzi ya Mungu, wale wanaonipiga vita ni watumishi wa shetani. Au hata kama sio watumishi wa shetani, wameshaingiliwa na roho ya shetani kupinga makusudi ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu yale ambayo Mungu ameweka ndani yangu ndio ninayofanya, ndio na ndio yanawaumiza. Makusudi ya Mungu ni maumivu kwa shetani. Lazima ujue hicho kitu. Kwa hiyo ukishaona watu wanapinga jambo ambalo mtumishi wa Mungu analifanya liko halali, maana yake linaleta maumivu Shetani. Kwa yule anayeumia ndani yake kuna roho ya shetani inapata maumivu. Sasa wewe unapoanza kushabikia huyu ambaye kitu cha Mungu kinamuumiza huyu, na wewe unashabikia kwa huyu, unaingia kwenye mkumbo wa shetani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya. Ni vitu vya kuangalia sana sana sana.
Amen.
Unatakiwa uangalie hii vita ikoje. Jambo linapotokea tulia. Lile jeshi likali katulia. Hivi Sauli tunaenda naye, tunamlinda, tunampigania, anatupeleka wapi? Huyu anatupeleka wapi? Mbona Daudi anafanya vizuri? Daudi anakosa gani? Kitu gani Daudi amefanya kibaya ambacho mfalme nani huyu mfalme anamtafuta kufa na kupona? Kitu gani? Mbona Daudi anafanya mambo ambayo ni ya kimungu na Mungu amemtokea mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani, ikoje? Wakaona hii hatuwezi kwenda na hali, wakamwacha. Watu ambao ni mashuhuri wakamwacha, ili wakamsaidia Daudi, wakashirikiane kuinua kazi ya Mungu, wakasaidiane kuinua makusudi ya Mungu. Daudi anawauliza, nini kimewaleta? Wasema Bwana ambaye yuko pamoja naye ametuleta sisi. Wanajazwa Roho Mtakatifu, tumekuja kukusaidia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi niseme hivyo, Mungu awabariki sana. Tushirikiane kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nafundisha haya kwa ajili ya kiongozi. Mungu akikupa nafasi, simama na uwe mvumilivu. Kwenye kazi ya Mungu kuna vita. Na siku zote nasemaga hivi, kwa mfano huu na usema mara nyingi, ukiona mti umepandwa, ule mti unaenda hivi, unakuwa, unakuwa, ukiushika hivyo mikono inateleza, yaani uko safi kabisa, yaani mti umeteleza, umeteleza, ukiushika hivi umeteleza, umeteleza, yaani alafu umeenda, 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 umeteleza humu. Huu mti hauna nini? Hauna matunda. Lakini ukakuta kamti fulani kameenda, kamefika tu hapa, kamechanua matawi yameenda huko, yameegemea huku mengine, huku mengine, huku mengine, afu ni karefu karefu, watu hawafiki vizuri. Kwa hiyo kameumia umia humu, kana makovu mengi sana humu, sina nini. Huu mti una matunda. Mti wenye matunda siku zote hushambuliwa. Mti ambao hauna matunda unagonga wa nini? Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi ya kiongozi, unatakiwa ujue mawe yanayokuja kwako, unatakiwa yajue mawe haya yana shida gani. Mawe haya yananigonga, wanatafuta matunda. Kwa nini nalalamika wakati watu wanachuma? Ikiwa mimi na matunda nimegongwa na jiwe la kuchuma, shida iko wapi? Inatakiwa nivumilie. Ule mti inatakiwa uendelee kuwa mpole, maana umebeba nini? Tunda. Sasa unapopigwa kuna maumivu wewe. Si unapigwa mpaka unaumia. Na unakuta kabisa mti huo unalia, ukikuta umegonga kabisa unakuta unalia. Unakuta unalia. Kwa nini? Waliogonga na yeye mwenyewe hakutaka kupiga, itamani apige tunda. Sasa baada ya kupiga tunda kakosa kagonga mti, unakuta mti unalia, umechuruzika, unalia kabisa. Kwa kwenye uongozi kuna kulia pia, kwa sababu wale wanaokutuma matunda wanakugonga. Sasa mawe yanakuja kwa namna mbalimbali, lakini kinachotafutwa ni matunda kwenye mti. Kwa lazima uwe mvumilivu. Vumilia magumu utayakuta, watu watakunena mabaya. Na wakati fulani, jamani, dhahabu ili ijulikane ni dhahabu lazima ipite kwenye moto. Sasa wanapotaka kukagua dhahabu walipitisha kwenye moto, dhahabu inalalamika. Unaonaje sasa? Vumilia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo na safari ya kumtumikia Mungu ya kiongozi ina maumivu. Maumivu makali sana. Utalizwa na hao hao. Unaona? Tukisema kuna uchaguzi, unashangaa. Hey, wanamtaka fulani. Alafu huyo anayekunyoshia kidole ndiye atakayekuuliza. Yaani anayetaka wewe kiongozi huyo huyo ndiye atakayekuuliza huyo huyo. Sasa yaani nilichagua matunda. Kwa lazima uwe na sifa ya uvumilivu. Na wewe tafuta yaliyoko kwenye moyo wako. Unapopigwa, Unapoumizwa, angalia, Yeremia anasema kwamba nikisema sitanyamaza, ndipo mwilini mwangu ninakuwa kama nimefungiwa moto kwenye mifupa yangu na napata shida, nashindwa. Nasema basi nitasema tu. Yeremia alikuwa na huduma ya unabii, na unabii ni kazi. Jamani, sisi tuliookolewa kipindi hiki, kila mtu akishapokea Roho wa Mungu ni nabii wa Bwana. Sasa Yeremia anasema kwamba maana alikuwa akifika kutoa unabii wanamkamata, ndio wanamtupia shimoni. Waliweza kumtupia shimoni akakaa huko siku kadhaa, pengine akishaona kwa muda aliokaa huko huenda atakufa. Mungu anamuinua mtu asema, anamtokea mtu, wewe kama mtoto mtumishi wangu kule atakufa. Hivi ana siku kadhaa hajala, ana siku kadhaa yuko kwenye matope, baridi ishampiga huko, sina nini, jua hajaliona, yuko huko anapata shida, mtumishi wangu kamtoe. Wanafika, mtu anaenda kimya kimya, anatafuta vinguo vigumu vigumu, anaanza kuviunganisha, anaanza kuviunganisha, anaanza kuviunganisha, anavitupia. Namwambia Yeremia yuko kule chini, sema naam, naam, na kasauti kalishaanza kutoka, anasema hebu jifunge kwenye mabega, nataka nikusaidie nikutoe usikafie. Nashukuru, nashukuru. Anaanza kumvuta, anaanza kumvuta, namvuta, nakuta lisha na miguu ishaharibika, maana amekaa muda mrefu kwenye matope kule, anatoka, anatoka, anasema kwa kweli Mungu, kwa kweli Mungu, naomba samahani, hii kazi na staafu. Kwa kweli Mungu, hapana, kimezidi. Hii hapana, wewe mwenyewe nafikiri shahidi. Siku kadhaa niko kwenye matope. Weka mwingine, Mungu weka mwingine, hii kazi na weka mwingine. Mungu anatulia. Yeremia kisha Mungu akishaona maumivu ya Yeremia ameisha, sijui na nini, mwili umeisha, Mungu anaweka huduma. Nenda katabiri mji fulani, kawaambie kwamba baada ya siku kadhaa kutatokea shida fulani, na usipowaambia mimi ni Mungu ninayesema na wewe, inuka. Huyo Yeremia akiutaka Mungu kwa kweli nasema nenda, anaanza kulia kitandani, kazi, anasikia mwili anakosa amani, anaona yani bora aende kuliko kukaa. Anainuka. Watumishi wangu, Bwana asema, Bwana asema, Bwana asema, msipokubali kutubu hivi mtapelekwa Babeli mkawa watumwa miaka 70 pamoja na mfalme wenu Hezekia sina nini. Anawaambia na wafoka, wanamwambia mfalme, nabii yule ambaye tulikuwa kwenye matope amekuja, amesema eti tunataka tupelekwe utumwani na jeshi lako. Kamata, kamata, tafuteni kwenye miiba mikubwa mikubwa, tupia kwenye miiba huyo. Sio kumtabiria mfalme mambo ya ovyo. Wanamshika Yeremia, wanafika kwenye miiba kwa alafu tuje tukushike, kuanzia leo ni mwisho. Na hii ni onyo tu, hii ni onyo tu. Kipigo maalum kinakuja, wanamtupia kwenye miiba. Wakimtupia kwenye miiba, anahangaika, anahangaika. Ukitaka kutoa mguu unaweka kwenye miiba, maana yote ni miiba mikubwa. Akichomoa miiba na kuweka kwenye miiba tena, anahangaika mpaka inakuja kutoka kwenye miiba, damu zimemvuja, amepata maumivu makali. Anafika nyumbani, anatafuta watoto, nitoleeni miiba, kuna mwingine huko hapana, umeshabakia humu, sina mwingine. Wanaanza kusaidiana kutoa miiba, maumivu makali. Sema Mungu, kwa kweli Mungu, kazi hii kazi gani Mungu? Si nipe bwana nikapaliliane shambani, hii kazi gani Mungu? Naomba nipe hata shamba la kulima. Bora niwe nalima na wapelekea sadaka, hii kazi gani Mungu? Mungu anatulia. Maumivu ya kisha anasema Bwana asema, nenda mahali fulani kawaambie watu wangu. Mungu akitulia ndio anasema kwamba nikisema sitanyamaza, ndipo mwilini mwangu naona kama nimefungiwa moto. Bwana tusaidie sana. Huduma jamani inaliza, huduma ina maumivu, kutumikia watu kuna kazi. Ndio maana ukisoma habari za watumishi wote, hakuna mahali utasikia kwamba Mungu anamtokea mtu anasema fulani nimekuchagua mtumishi, anasema ndio, we, hakuna. Kila mtu anasema hapana, hapana Mungu, naomba tuma mwingine. Hakuna aliyesema ndio. Kama niona ndio kabisa, yeye akachapa mbio, kaona Mungu yuko Kaswepepe, naona huu mlima wa Kaswepepe ni Mungu tu hapa, ngoja niende ambako hakuna Mungu. Ndio. Akaona hapa kama mlima, anaona nikienda kule kuna Mungu na kwa hapa kaeneo hapa kana Mungu hapa. Ngoja niende ambako hakana Mungu. Akapanda meli, akajua kwamba naenda ambako hakuna Mungu. Mungu gani kila mahali anasema nenda Ninawi, nenda Ninawi ndio nini? Nini? Haka kaeneo kusoka zuri hapa. Tafuta nauli. Bwana tusaidie sana. Wapendwa, kazi ya Mungu ni ngumu.
Lakini mbele ya safari Mungu anakupa thawabu. Mungu abariki sana.